Nataka kuambia Watanzania tumepata rais mpya, rais ambaye amekuwa makamu wa rais, ametembea na Magufuli, wamefanya kazi na Magufuli. Tuwe na imani naye. Nawaambia Watanzania tuwe na imani na Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu, moja ya vitu ambavyo mimi nimejifunza kwake katika nafasi ya uongozi wake, yule mama ni mtulivu, mama asiye na papara katika utekelezaji wa mambo, hata wakati wa kuongea. Bahati nzuri wakati fulani tulikaa naye Dodoma hoteli kipindi fulani kama viongozi wa dini, tulikaa naye pale, tulizungumza zungumza kidogo huko nyuma. Namfahamu ni mama mtulivu, ni mama jasiri, ni mama anayejiamini, ni mama mwenye kuthubutu, ni mama asiye na hofu. Kwa hiyo ningeomba Watanzania tumpe ushirikiano na tusithubutu kwa namna yoyote kudharau kwa sababu ni mwanamke. Hapana. Uongozi huwa Mungu ndiye anautoa, anaweka ndani ya mtu. Unaweza kuwa mwanaume ukaongoza na usifanye vizuri, lakini pia unaweza kuwa mwanamke ukaongoza na ukafanya vizuri. Kwa hiyo mimi ningeomba Watanzania wenzangu tumpe ushirikiano mkubwa tu wa huyu mama. Tutaona mambo mazuri na hatua nzuri za Tanzania kuendelea mbele, na amini atafata nyayo. Na wale wenye hofu naomba waondoe hofu. Sasa hivi najua kila mtu anawaza itakuwaje, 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 itakuwaje. Maswali ni mengi, lakini naomba hayo maswali Mungu atayajibu kupitia Mama Samia Suluhu kwa kazi atakazozifanya. Watu watajua kwamba kumbe bado tuko salama kabisa, bado tuko salama. Na mimi nataka niseme kwamba unajua nchi yetu imebarikiwa kitu kimoja. Chama cha Mapinduzi huwa kina kawaida ya kuandaa viongozi. Pengine mtu anaweza kadhani kwa anazungumza kwa sababu ni kisiasa. Hapana, kwa sababu hajawahi kutawala mtu wa chama kingine. Kwa hiyo ni lazima uzoefu nilionao ni wa Chama cha Mapinduzi. Nazungumza uzoefu. Tangu Mwalimu Nyerere alikuwa na kawaida ya kuandaa viongozi. Ndio maana baadaye kulianzishwa chuo kile cha Kivukoni pale. Kinaitwa chuo cha Mwalimu Nyerere mpaka leo.